Hivi inawezekanaje mumeo hana senti 5 kakwambia mke wangu vumilia, subiria siku yote nikipata hela utapendeza. Kupendeza sio lazima sikukuu mwanangu. Sasa wewe hizo hela ulioenda kununua nguo, umechora, umesuka, umepata wapi? Mueleze mumeo ajue ili aridhike moyo wake.
Ina maana umeona ni kesi kubwa sana kuja kumshtakia mama. Sasa kwani imetumika bei gani? Hii si 10,000 tu. Nimechora kwa rafiki yangu. Saluni nimeenda kwa rafiki yangu. Kuna tatizo?
Kwa maana wewe unaona kama tatizo.
Lakini ya mambo tungeongea nyumbani mpaka umefikishia mama.
Sana. Mara ngapi tumeongea nyumbani mke wangu kuhusu hili swala? Na hali yangu kwa sasa hivi unaijua kabisa. Eh? Huu mwezi wa pili sasa sina kazi. Ina maana siku hizi unashindwa kuvumilia kweli mke wangu?
Mimi sijafanya chochote kibaya. Lakini ni sikukuu imepita. Yaani inakuwaje sikukuu inakuwa nipo kawaida tu yani inakuwaje?
Kwani ukiwa kawaida kuna tatizo gani?
Ah.
Unapungukiwa na nini?
Sikiliza nikwambie, wewe usichukulie hicho kitu rahisi eh? Kwa sababu huyu ndo mumeo, ndo anastahili kukufanyia wewe kila kitu mwanangu. Unanitia aibu. Hebu uvumilia moyo wako huo.
Juzi yenyewe nakwambia amekuja na hii simu. Hii hapa simu mpya kabisa hii. Ananiambia sijui ameokota kwenye gari, simu kama hii unaokota kwenye gari. Nani anaangusha simu kama hii?
Mume wangu, ina maana unanishuku? Mama.
Lakini baba na wewe mambo mengine basi uangalie, usizidishe sana wivu. Wivu ukizidi sana ndani ya nyumba maelewano yanakuwa madogo. Eh? Punguza kidogo wivu kwanza, na wakati mwingine msikilize mke wako. Pengine kweli kaokota, kwani hilo swala la kuokota simu haliwezekani baba? Eh?
Mume wangu, naomba uniamini basi. Sawa? Mama, mimi nafikiri tumeyamaliza.
Lakini kikubwa alichokwambia mama utakuwa wafanyie kazi.
Sawa, nimeelewa.
Mimi mambo kuja kuja huku kila siku mimi sipendi. Sawa.
Sawa babangu, wakati mwingine mambo madogo muyamalize wenyewe. Mkija kuniletea mimi mnaniweka roho juu.
Hao tunajua bwana.
Cut. Aliona, naam.
Jambo la kwanza, story namna ilivyo, hii kesi ni ndogo, ilikuwa bado haijafikia kwa mama, ilibidi iende kwa mshenga. Lakini katika uchezaji, hiyo ni katika story namna ilivyochezwa. Katika uchezaji waliocheza, kwa upande wangu wamecheza vizuri.
Kwa maoni yangu mimi, mama amenichanganya. Huyu kaletewa malalamiko na mkwewe, sasa anamsema mwanaye pale pale, naona kama yani kamgeuka tena yule mkwe wake, yani kamgeuka tena mkwe wake, anamtetea tena mwanaye. Yani sijaelewa elewa hapo kwamba ametatua tatuaje huu ugomvi mpaka kufikia hatua ya kuelewana. Hapo ndo sijaelewa kwamba ametatua tatuaje.